Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri kuwa tumekutana katika nyumba ya Allah kukumbushana yale ambayo yatatufaa katika dunia yetu na akhera yetu yatakayotufaa katika dunia yetu na akhera yetu. Tunamshukuru Allah aliyetupa akili, akili zinazoweza kudadisi, kufikiri mpaka mtu akaweza kujua kwa nini yupo, akajiuliza kwa nini nipo duniani, na akatafuta majibu sahihi kwa nini yupo. Tunamshukuru Allah aliyetupa akili hii, kwani hili linasaidia kujipa thamani sahihi ya wanadamu. Unapotafuta kwa nini nipo, ukapata majibu na mwisho wangu nini, manake utapata majibu. Nani kanileta, utapata majibu. Anataka nini kwangu, utapata majibu. Hapa umejitathmini kuwa we ni mwanadamu. Akili hizi tumepewa wote wanadamu. Allah anapozungumza na sisi kuhusu akili huwa anatuuliza tu, hamtumii vizuri akili? Hamfikiri? Uwezo manake wa kufikiri sote tunao, uwezo wa kutumia akili sote tunao, ni kuzitumia vizuri tu na kufikiri vizuri. Tunapokuwa hatukuzitumia vizuri, tunakuwa ni wabaya kuliko wanyama. Tusipozitumia vizuri akili, sisi ni wabaya wanadamu kushinda wanyama. Wanyama Mungu alivyowaumba wanakwenda na ile silika yao ya maumbile, wala hawafanyi fujo, hawana vurugu. Ile ile silika waliumbiwa ndio wanaokwenda nayo. Sisi tukapewa uwezo zaidi kuliko wao. Sasa tukitumia akili vizuri, maana ya wanadamu inaonekana, na tusipotumia tunakuwa wabaya kuliko wanyama. Hakuna mifano mingi ambayo haihitaji hata kwenda chuo kikuu. Mwanadamu asipotumia akili yake vizuri, kwa nini yupo? Yuko tayari kumuua mtu kwa sababu ya hela kidogo sana, na pengine kumuua sio mtu wa mbali, mtu wa karibu yake sana. Kwa nini hakutumia akili vizuri tu? Anaweza akasema huyu dingi anachelewa chelewa, hafi, mali ameikalia, dingi. Mtu aliyemlea kwa nguvu zote tangu ye mdogo mpaka amekuwa mkubwa, akamsomesha, akampa kila alichoweza kumpa, lakini asipoitumia akili vizuri za kujitambua kwa nini mimi nipo, Aliyenileta hana mpango na mimi. Akisahau hayo tu, hakutumia akili, yuko tayari kumuondoa baba au mama akisema dingi anachelewesha au bi mkubwa ananichelewesha. Wanyama hawafanyi hivyo, na wakiwa watafanya hivyo ni silika maalumu katika jambo fulani. Tunamshukuru Allah aliyetupa akili za kufahamu hayo. Napenda kwa leo nikipita pita kugusagusa vitu vingi, lakini lengo kubwa ni kugusia sifa za Allah katika majina yake zilivyo na umuhimu kwenye maisha yetu. Lengo hasa kwenye utangulizi wa leo, na tukipata wasaa wa kuendelea na somo hili, kugusia kufahamu sifa za Allah zinazopatikana katika majina yake matukufu, jinsi ambavyo zina umuhimu mkubwa, athari nzuri kwenye maisha yetu. Na tunapozipuuza tukiwa hatuzijui, basi tunapoteza umuhimu ule wa thamani ya wanadamu katika maisha yetu. Na Allah kwa mapenzi yake alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie maneno haya. Mtume akafunuliwa wahi akatuambia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadithi ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna lillahi 99 isman, hakika Allah anayo majina 99. Akaendelea, mi'atan illa wahida, mi'atan illa wahida, majina 100 ila moja. 99 akasisitiza, akasema man ahsaha dakhala aljanna, man ahsaha dakhala aljanna. Kuna wengine haraka haraka tu wakifasiri, unaweza ukaona kwa Kiswahili pengine imefasiriwa mwenye kujua hesabu yake, wanasema hivyo, ataingia peponi. Lakini kusema mwenye kujua hesabu yake ataingia peponi huwa tafsiri ni hafifu mno. Ahsaha, ihsai sio kujua hesabu tu. Na ushahidi Qur'ani imewahi kuzungumza ihsa, ikawa sio kwamba ni kuhesabu tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Maryam anazungumza laqad ahsahum wa addahum adda. Kama ni hesabu tu asingesema ahsahum alafu wa addahum adda, itakuwa amewahesabu alafu amewahesabu. Ahsahum manake amewajua vilivyo, alivyowaumba na akawapa nini, lakini akawaagiza nini, hawakufanya nini mpaka wakafikia pale. Waaddahum adda, na akawahesabu vilivyo. Kwa hiyo ihsai ni utambuzi wa mtu kumjua nje ndani, kwa lugha nyepesi. Sasa man ahsaha, mwenye kuyajua vilivyo haya majina akayaelewa, maanake kiasi cha kwamba kuyaelewa kwake anayafanyia kazi kimaisha, basi akiwa hivyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Manake ana kila sababu ya kuingia peponi namna alivyoyajua na anavyoishi nayo. Majina ya Allah manake yana sifa hizo, sifa hizo ukazifanyia ihsai, manake umezitambua mpaka unaishi kwa sifa hizo, unaishi nazo. Labda kama hayajakaa sawa, nilete mifano kidogo. Allah si ametupa akili? Hizi akili zinataka kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili hizi hizi akatuongoza kwenye ulimwengu, Huu ulimwengu utufanye tumtambue yeye. Akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, lile umbile lake lilivyo mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na katika kubadilika kwa usiku na mchana, jinsi ambavyo usiku unabadilika na mchana ukabadilika, mara usiku mara mchana, na mabadiliko yake yanakujaje kujaje. La ayatin, kuna dalili za wazi za kuthibitisha yuko anayesimamia. Liulil albab, kwa watu watakaotumia akili. Yani usiku na mchana, mbingu na ardhi vilivyo, mwendo wake ulivyo, mabadiliko haya yanayotokea yawe yanajitokea tokea yenyewe tu, haiwezekani. La ayati liulil albab, kuna dalili za wazi yuko anayesimamia, na huyo anayesimamia ukizijua sifa zake hizi kwa majina yake utaingia peponi. Maanake utaiangalia dunia ilivyo, utaziangalia mbingu, utaangalia ardhi ilivyo na vitu vilivyomo, utasema da, mpango huu ni mpango wa hekima kubwa. Utapata kuna jina la Allah Al-Hakim, mwenye hekima sana. Huyu mwenye hekima sio hekima tu, vitu vilivyomo vina ishara ya nguvu kubwa. Basi aliyetengeneza ana sifa yake, anaitwa Al-Qawi, mwenye nguvu. Na ushahidi unauona wewe kwenye vitu alivyoviumba. Ukitaka kumjua Mungu nguvu zake utazijulia wapi na wewe hujamuona? Utampima kwa lebo gani mpaka umpate? Kwenye maabara gani umuingize? Lazima uangalie vilivyomo. Akatupa mwongozo kidogo tu kwenye kuumba mbingu na ardhi na kubadilika kwa usiku na mchana. Sio mambo madogo haya. Unabadilikaje usiku na mchana? Ni wazi kuna mzunguko mkubwa sana wa dunia, si ndio? Dude hili hivi linazunguka, ndio. Sasa likizunguka unapatikanaje usiku na mchana? Kuna jua. Lile jua, yani hii dunia inazunguka, ikizunguka lile jua linamulika kwa mzunguko wake kupatikana na usiku na mchana. Ndio. Itakupeleka halafu inazunguka wala hatuhisi, ndio. Na tuko juu yake, ndio. Utatafiti moja baada ya nyingine mpaka ufike. Anayesimamia mambo haya sio mchezo. Utatafuta sifa za Allah tu hapo, sawa sawa. Utakwenda kwenye jingine katika mambo mengine aliyotufanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumjua Allah ni kuangalia viumbe vyake tu. Ukiviangalia tu utamjua alivyo. Hivi sisi kwani tumekujaje kujaje? Tumezaliwa sisi. Vipi? Kuna kuzaliwa si baba na mama. Imekuwaje? Utatafuta ilivyokuwa, sio? Mpaka ifike. Yani tone ninalolijua kweli limetengeneza mtu. Ndio. Vipi? Kwa hiyo hapo tutapishana kiwango cha elimu, ndivyo sivyo? Lakini kile itakavyokuwa tumepishana elimu, hatutopingana kwamba tone ndio sababu. Tutapishana viwango vya elimu, namna ya kuingia tumboni kwenye mfuko wa mama na namna ya kukuzwa, si ndio? Lakini elimu hiyo wote tutakubaliana tumeumbwa min nutfa, tone. Hili tone ndio limenifanya mimi kuwa hivi. Nikawa mtu tumboni, ndio. Miezi 9, ndio. Ulikuwa unakula kula vipi? Si unajua kuna kitovu hiki kimeunganishwa na mama kwenye mwili wake. Kwa hiyo kikiunganishwa, anachokula mama ndio kinapitia. Yamekwenda kwenda yenyewe tu mambo haya. Yuko Alim, mjuzi sana, ni jina lake hilo. Sasa ni katika kila utakachokifuata katika maisha yako ya kila siku yanakupa majina ya Allah yanavyofanya kazi. Tuko vizuri? Kila utakachokifuata utaona jina la Allah hapo linafanya kazi.
Allah ni muweza mno kwa kufanya hivi. Tone la maji likapeleka namna hii mpaka maisha ya miezi 9 yakapatikana. Nilipotoka sikuandaa maziwa mi kwa mama. Mama ndiye aliandaa, si ndio? Aliandaa vipi? Hakuandaa yeye pia kumbe. Mama alikuwa anakula mihogo yake tu yeye. Mihogo ikatengeneza maziwa. Haitengenezi maziwa siku zote mpaka wewe ulipokuwa tumboni, lakini ndivyo sivyo? Mpaka mtu alipokuwa tumboni ndio maziwa yanatengenezwa. Kwa nini siku zote akila chakula ilikuwa hakitengenezi maziwa? Kilitengeneza maziwa baada ya kuwekwa mtu ndani ya tumbo, ni mimi na wewe. Aliyeweka hivi alafu akafanya na maziwa, nilipotoka yapo tayari. Qadir, huyu ni muweza sana huyu. Ndio jina lake liko hivyo katika majina yake, Qadir, muweza kwelikweli, anaweza kila kitu. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo huliambia kuwa linakuwa. Ni muweza kwelikweli. Haya majina haya kama tukiyajua tutamjua Allah kwa nguvu zake alizonazo na ukarimu wake alionao na rehma zake alizonazo. Rahim, ana huruma sana. Miongoni mwa huruma akamfanya huyu mama baada ya sisi kuzaliwa anakosa usingizi mpaka tulale. Subhanallah. Halali ikiwa si tutalia, yeye halali. Na akipata usingizi ukiamka tu ndiye wa kwanza kuamka, akatuhudumia kweli kweli, alafu ndio halale. Rahma hizi kazitoa wapi? Ni Allah amemgawia. Rahim, mwenye huruma kweli kweli, akampa rahma. Ukijua sifa hiyo utaishi nayo. Allahu Rahim, rahma zake ndio zinazonifanya mimi niishi. Sawa sawa. Kwa hiyo mwenye kujua akadhibiti zile sifa za Allah anastahiki kuingia peponi, ataishi nazo na zinaleta athari katika maisha. Ndugu zangu, wengi wetu leo tumepoteza uhalisia huu. Ndio maana nikaona nifanye utangulizi wa somo hili, inshallah tukikutana tena tuongeze kitu na kitu kwenye hilo. Wengi tumepoteza uhalisia wa kujua sifa za Allah, na kutokujua sifa zake manake hatumjui, na tusipomjua tutamtumikiaje kwa kupenda? Tutamtumikia vipi kwa kumpenda na hatumjui? Bali hata sio kwa kumpenda, kwa kumwogopa basi. Kama humjui utamwogopaje? Maanake kuna wakati umtumikie kwa kumpenda, kwa kuzikumbuka rahma zake, si ndio? Pengine rahma umezisahau. Je, uoga pia wa kumjua alivyo na nguvu pia hakuna. Kwa hiyo hatumjui, na ni kosa kubwa kumwabudu usiyemjua, utadanganya. Huwa napiga mfano mara kwa mara ambao hauhitaji elimu kubwa. Nasema hivi, kama tumekaa sisi hapa, akaingia dogo mwenye miaka 6 au 7, ameshika bakora au fimbo, akatuambia nimesema tokeni nje haraka sasa hivi. Kuna mtu hata atastuka? Hatustuki. Mtu tutamwangalia alafu tutacheka, huyu dogo leo amekusudia nini? Kutuchekesha, amekuwa comedy nini huyu? Nimesema wote msikitini mtoke, ameshika fimbo, amenyanyua, anatishia. Hakuna mtu atatoka, tutacheka tu, ndio sivyo? Lakini aingie mwanajeshi, umuone amevaa combat ya jeshi ile, alafu awe ana mwili kidogo wa mazoezi kisawasawa, mumwangalie, pengine muangalie na athari za vyeo vyake, halafu amebeba SMG, vile anaingia tu humo ndani, ameingia tena hata viatu hakuvua humo. Ile heshima ya msikiti pia kaiacha, akaingia na buti zake. Wote kwanza tutastuka kuona vile. Ni kweli si kweli? Halafu aanze kufanya hivi kakakaka. Hajasema kitu, anaiseti tu. Tunangojea hiyo amri sasa. Amri itoke, sitaki kuona mtu. Mlango utakuwa mdogo. Kwa nini? Tumemjua huyu. Ile amri aliyoitoa, kwa kuwa tunamjua na alichokishika tunakijua, hii amri lazima itekelezwe.
Hakuna kufikiria. Hakuna hata mmoja atakayesema lakini kwa nini bwana ufanye hivi? Kwanza ni kukimbia kwanza, alafu baadaye ndio tukajishauri huko nje. Imekuwaje kwani? Si ndivyo? Ewa. Sasa Allah, siku hizi fashion iliyopo, yani vijana wa siku hizi wana fashion nyingi, hata kwenye kuabudu bwana fashion. Fashion hata kwenye ibada bwana. Kila kitu kinakwenda kimtindo mtindo tu. Wana degree nyingi, wana CV nyingi, lakini zote kumbe ni CV tu za kuwekwa ukutani. Mtu ana degree, ana CV, lakini haimsaidii chochote baada ya kutoka chuo. Imekuwa fashion fashion, mbona kila kitu. Basi mpaka kwenye dini. Mpaka kwenye dini. Hasisaidii, masomo yamekuwa hayasaidii. Majuzi tulimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza na wasomi wanavyuo, akiwaambia usijisikie fahari wewe una simu yako ya 700,000 umekaa unafurahi tu nyumbani, unachati tu, alafu unatizama TV, unakula ugali wa mzee pale. Basi yani kwa kuwa hujapata kazi yoyote umejiharimishia kuna kazi fulani huwezi kuzifanya. Wanavyuo yani kama vile wamejiharamishia kazi fulani fulani hawawezi kufanya kwa sababu hajapata ajira, hizi kazi nyingine nyingine kwake haramu. Wamejiharamishia wenyewe tu. Yaani nazungumza sio quotation 100 kwa 100, nazungumza yale maana niliyoyapata kwa maneno yake. Akawaambia wasomi wenzangu, kuna wenzenu hapo Kariakoo hapo, hiyo simu yako unaoitumia ni mtaji tosha kwake, tena kwa 500,000 tu, wewe umetumia 800,000 ya simu, yeye 500,000 na ametoka, ametoboa. Umesikia? Juzi tu, wala sio siku nyingi. Ni maneno sahihi aliyokuwa akiyasema. Ndio uhalisia sasa hivi vijana walivyo, wamekuwa fashion fashion kila kitu, hata ule usomi wao umekuwa fashion, hauwasaidii. Basi mpaka kwenye dini. Mimi naacha huko kwenye usomi na mambo mengine, nataka kwenye dini pia tumekuwa hivyo. Nini tumekuwa hivyo? Tunazijali amri kwa kuzisema. Sijui tumeathirika na lugha za watu wengine. Maana kuna wenzetu wanasema amri 10, amri tekeleza amri 10 mpaka ameacha, amevunja amri ya 10, amevunja amri ya ngapi? Tumeathirika na hizo sasa, sielewi. Au ndio mtindo mmoja wote wa kizazi cha wote, na wao hivyo na sisi hivyo. Hebu tuwe makini kidogo. Tunaziangalia amri, hatumwangalia aliyeamrisha na ukweli ulivyo kiuhalisia. Ukiziangalia amri hujamjua aliyeamrisha, unaweza ukatengeneza mchezo wa kuzikwepa baadhi ya amri, kwa sababu humuogopi aliyeamrisha, sio humjui. Lakini kama ukiziangalia amri baada ya kumjua aliyeamrisha, lazima uchunge sana kwenye kutekeleza amri. Na hiki ndicho walichotushinda sisi maswahaba. Maswahaba elimu yao haiko katika mtindo huu wetu. Mtindo wetu ukoje? Uko hivi. Unaweza ukasema vigawanyo vya tauhidi, tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Unajua vigawanyo umeshavitaja vyote. Kwenye uhalisia wa maisha, mitindo yetu ya maisha iko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema raka mbili za asubuhi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Anaikamata hadithi na anaisema, lakini hakuswali raka mbili za asubuhi. Na pengine mwalimu anaweza akamchapa mwanafunzi, soma ile hadithi niliyokufundisha jana, hajaikamata, lakini kuuliza nani na nani ameswali raka mbili za asubuhi, hakuna. Hawachapi kwa nani na nani hajaswali, lakini nani na nani hajahifadhi hadithi, anachapa kwenye hilo. Umeona fashion zetu tulivyo, tuko hivyo. Amesoma hukumu zote za tajwidi anazijua. Ukimuuliza hii hukumu gani na hii hukumu gani na hii, anakwambia hii idghamu, hii iqlabu, hii nini, lakini akiingia kwenye kusoma hakuna hivyo. Maswahaba hawakuwa hivyo. Maswahaba walikuwa hawajui habari ya iqlabu wala idghamu wala nini, lakini akisoma ndivyo sahihi, ndivyo alivyotakiwa asome hivyo. Walikuwa wao hawazungumzi kuna tauhidul rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma wa sifat, lakini maisha yao yote tauhid. Wakafungua dunia. Sisi tumepoteza mwelekeo leo. Sina maana watu wasisome hizo, sina maana hiyo, Lakini tumekuwa tunakwenda na fashion ya degree nyingi, majina mengi, CV nyingi, maisha vipi? Ni majuzi tu nilikuwa nikizungumza ile dini kwenye utekelezaji, miamala yetu ikoje? Tukoje kwenye miamala? Umeswali swala yako, baada ya kuswali umeshapata kwa Allah, umesujudu. Ukitoka nje we ukoje? Hii swala yako imekwambia nini? Funga yako uliofunga, umefunga ndiyo kwa ajili ya Allah. Funga kwa ajili ya Allah ili ipokewe, ni funga ya namna gani ukitoka nje? Hayo ndio yaliyopotea kwetu sasa hivi. Tuna fashion za maisha tu, fashion fashion hata kwenye dini. Ikija Ramadhani hatuoni kama nikabu zimekuwa nyingi, sio nikabu, hijabu nyingi, sio nyingi, hata kofia hizi nyingi kweli, na kanzu nyingi kweli. Ramadhani ikiisha, na swala misikitini nyingi kweli. Nini huyu aliamrisha kwenye Ramadhani hayuko baada ya Ramadhani? Hatujamjua sifa zake huyu. Lau kama tungekuwa tukiishi nazo zile sifa. Alaysa Allahu raqib? Hivi Allah sio katika majina yake ya sifa raqib, mkaguzi, tena mkaguzi kweli kweli, anayekuona popote, kushinda kamera zilizowekwa majumbani, kushinda zile kamera zile za kukutega. Watu wanategewa kamera, wanaogopa, wanaweza wasiibe kwa sababu ya kamera. Lakini kuna mtu anamwogopa Allah, haibi hata kama haonekani na mtu. Kwa hiyo sifa ile ya kumjua Allah ni raqib ndio imemfanya anaishi vizuri. Allah mkaguzi, tena anajua yaliyoonekana na yaliyojificha, mpaka ya'lamu kha'inatal a'yun, anajua mpaka ile khiana, yule mwenye kufanya khiana, ile jicho linapofanya khiana anajua. Umevaa miwani nyeusi, unaonekana kama unatizama vile, kumbe unakusudia kumwangalia mtu hapa. Unaambiwa wewe unaonekana na Allah, unamkagua huyu hapa. Kwa hiyo napenda kusisitiza kipengele hicho cha kwamba mbona tunaishi kifashion fashion kwenye kila kitu, kwenye kila jambo. Hebu tuyaangalie haya majina ya Allah yaliyo na sifa zake hizi, tuzikague katika kila kipengele cha maisha yetu. Angalia Ayatul Kursi inavyozungumza ikimsifu Allah. Allah jina lake hilo, la ilaha illa huwa, hapana anayestahili kuabudiwa kutumikiwa ila yeye. Sawa sawa, la ilaha illa huwa Alhayyu Alqayyum, aliye hai daima, anayesimamia mambo yake yote daima. Umeona sifa hiyo ilivyo na nguvu, jina kubwa, sifa ya nguvu kweli. Yuko hai daima, anasimamia mambo yake yote daima. Angalia inapokuja sifiwa sasa sifa hiyo, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, halimchukui yeye lepe la usingizi wala kulala kabisa. Lepe liko hivi, lepe la usingizi mtindo wake ni hivi, ni ule usingizi ambao unaweza ukakuchukua hapa tunazungumza, ukakushika kidogo chap, lakini kama mtu akikuuliza kulikuwa kunazungumzwa nini, ukasema alikuwa amesema kitu fulani, ameishia kwenye point gani? Point fulani, lakini lepe lilikuchukua. Sasa unaweza kuhakikishaje kwamba kweli lepe la usingizi lilikuchukua? Kama ungekuwa umeishika hii peni hivi, ukaambiwa ishike hivi, ujumbe utatoka tu hapo. Likija tu lile lazima ianguke, alafu unachukua, lazima itaanguka. Sasa Allah halimchukui hata hili lepe, kwa sababu kumbe lepe la usingizi kuna wakati kitu kinapoteza mwelekeo. Allah anakagua vitu vyake vyote saa zote, saa zote. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Subhanallah, huyu ndio Allah. Sifa hizi ukiwa utazijua zitakufanya kama hujampenda basi umuogope. Utamtumikia imma kwa mapenzi au kwa woga, yote mawili umepatia. Kwa kumpenda umepatia, na kwa kumwogopa pia umepatia.
Naogopa adhabu yake, nampenda kwa rehema zake. Sawa? Vyote viwili. Umejua sifa, utamtumikia. Angalia katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinavyopatikana. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, katika sifa yake alim, mjuzi sana, mjuzi kweli kweli. Anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halianguki jani lolote la mti wowote pahali popote, ila anajua wakati gani limeanguka na wapi limeanguka. Hebu fikiria kidogo, lete kwenye akili kidogo. Jani, majani unayoyajua dunia nzima, majani. Ukija upepo time gani yataanguka? Majani yamekauka namna gani yamepukutika? Anakwambia ili nikurudishe kwenye akili, halianguki jani popote saa yoyote wakati wote pahali popote, ila anajua jani hilo limeanguka wakati gani pahali gani, anajua. Hizo ndio sifa za Mungu, ziko hivyo. Mwisho wa aya hii alivyofafanua baada ya kusema analijua hilo jani, wala habatin fi dhulumati albarri, ndio fi dhulumati al-ardhi, wala punje yoyote katika giza la ardhi, wala ratbin, wala kitu kibichi chochote, wala yabisin, wala kikavu. Sikiliza maneno mwisho, illa fi kitabin mubin, ila vyote hivyo viko kwenye maandiko tena waziwazi wazi, kitabu chenye kuweka wazi kila kitu. Yaani hivyo vitu sio kwamba labda anajua jua tu, anajua na amekwisha rekodi. Hilo jani lenyewe alikwisha rekodi litaanguka saa ngapi wapi. Allahu akbar walillahi alhamdu. Huyo ndio Allah, alikwisha rekodi hilo jani litaanguka saa ngapi wapi, lipo. Kama angeambiwa malaika anaambia hebu click hapo tuambie hilo jani hilo limeanguka sehemu gani, Mikumi liliandikwa siku moja litaanguka saa fulani hili. Kama mtu angekwenda kuliona kwa mfano, umesema hata jani lolote likianguka popote, ndio hebu nimeliokota hili. Mungu akakwambia nikuonyeshe, akaambiwa pengine Jibril, hebu click pale kwenye Lauhul Mahfudh, akakliki tap, jani hili lilishaandikwa tangu azali huko kwamba litaanguka hapo Mikumi ulipo wewe, na utauliza wewe hilo ulilolishika mkononi. Haya hapa maandiko yapo. Umeiona elimu ya Allah ilivyo? Sasa ukimjua Allah na elimu namna hii, utamwabudu kwa kumpenda au kwa kumwogopa, na vyote viwili hujakosea. Sasa leo mwacha, hatuko naye, ndio maana tunafanya chochote. Tumebakisha dini yetu pia imekaa kifashion fashion hivi hivi, kijanja janja, maisha kijanja janja, dini kijanja, kila kitu kijanja. Na ubaya uliopo kwa sasa hivi, kizazi ambacho tunacho sasa hivi, hizi akili ambazo Mungu ametupa ziweze kutafakari hata ukiambiwa kitu. Tena huu ni ujumbe, angalau pia ujumbe kama huu ufike kwa wanaotuongoza, viongozi wetu wa nchi. Nasaha hizi, kutoa nasaha kunatakiwa. Kuna wimbi sasa hivi la ulevi umekuwa mkubwa kweli. Jamani, ulevi katika nchi yetu umeongezeka kwa kasi, nguvu kazi inayumba. Ulevi umekuwa unapendwa kweli. Kama ulevi utakuwa unapendwa mpaka umepitiliza, hii ni hatari. Yaani watu wanaopenda, agenda inapelekwa bungeni inajadili ulevi au kunywa pombe. Manake wakiambiwa ulevi hawataki watu kuambiwa ulevi, anakuambiwa amelewa. Kunywa pombe na kulewa ndani ya treni linalosafiri saa fulani za usiku, kwamba inaweza ukakera wengine, ule ulevi ukakera wengine, si jambo zuri. Ujumbe, lengo la ujumbe ni kwamba hizi sehemu za watu pamoja, isingekuwa ni hekima kuwa watu wanywe pombe sehemu za public, isingekuwa hekima. Tuna na watoto humo humo tunasafiri nao, mtu amekaa na baba yake kwenye, na mwingine ameagiza pombe hapo hapo, na mwingine yani wanaokunywa na wasio. Unajua ujumbe ulichukuliwaje? Basi wale wanaotaka kunywa pombe waandaliwe behewa lao.
Tanzania tumefikia hatua hiyo. Yaani hawawezi kuacha kunywa mpaka kwenye treni, lazima wanywe tu mpaka waandaliwe behewa lao. Sasa hiyo ndogo hiyo. Hii ni nasaha hii. Nasaha kufikishia viongozi wetu pia inafaa, inatakiwa sana. Nasaha hii. Jamani, wimbi la vijana kwenye kunywa pombe limekuwa kubwa mno. Kuna vijipombe pombe vidogodogo, sijui vinaitwa sungura, sijui vinini, wanavipiga kweli vijana. Na ndio wengi waendesha bodaboda vijana na bajaji, wanabeba watu abiria. Akishapata kasungura chake akakipiga hicho, basi macho yako juu juu tu, hana wasiwasi. Na mambo haya yasipoangaliwa na wanaotuongoza, mtihani. Kwani imefikia hatua kwamba pombe inywewe kwa kiasi hicho, inakuwaje? Njia za kukagua watu wanaokunywa ziwepo. Kama kunywa ni hiari yake kweli, basi kuwe kuna utaratibu. Lakini popote pale anapata, anapiga hiyo sungura wake, basi anakunywa, amelewa. Na kwa kuwa ni vijidogodogo, anapiga kimoja na ameshalewa. Kuna pombe vichupa chupa vya namna mbalimbali, mpaka vya kupima wanapimiwa, unataka ipi, anapimiwa kidogo pia anakunywa, akiondoka ameshalewa. Jamani, wanaotuongoza waangalie kwenye hili. Wimbi ni kubwa. Hiyo ni nasaha moja. Tumemsahau Muumba sifa zake, na Mungu alivyotustua alituambia hivi: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, jikingeni na adhabu ya Allah, pindi ikija haitowapata waliodhulumu peke yao. Ujumbe huu manake ni kwamba kama wimbi hili likikolea namna hii, adhabu zake sio peke yao wale waliofanya hivyo, inatukumba wote. Kwa hiyo nasaha hii vyombo vyetu vitafikisha popote, wanaotusikiliza watusikilize, wana namna za kufanyia kazi kuliweka sawa tatizo hili lisikue kwa kasi hii. Nakumbuka huko nyuma, alhamdulillah, tuliwahi kuzungumza mambo mazuri yakasikilizwa. Sasa lakini vijana wamekuwa hata hawajui tena yale tuliyoyakemea huko nyuma. Kuna kipindi unajua Kilimanjaro ilikuwa ikisifiwa, huu mlima tunaojua ulikuwa ukisifiwa ni ulevi. Mnajua mmesahau Kilimanjaro, alafu unasikia inamiminwa hiyo. Ilikuwa kuna vumbua gold. Gold si dhahabu ametupa Mungu, lakini ilikuwa vumbua gold manake ni ulevi. Serengeti si mbuga ya wanyama ile, tulikuwa tunafaidika nayo, tunapata pesa, si ndio? Lakini Serengeti pia ilikuwa ni ulevi, na ikatengenezwa tangazo moja baya kweli, likawa linahamasisha kweli, Serengeti chui fulani, tukakemea kemea mpaka ikaeleweka, alhamdulillah, kukakaa vizuri. Sasa wimbi limebadilika, kizazi kimekuja kingine, yale yote yashapita yale. Kuna watu wengine wameingia kwenye kuongoza na wengine wamefanya hivi na wako na wengine na wengine. Vijana wengi wameingia kwenye kazi, wapya wapya, wamemaliza vyuo wameingia. Kwa hiyo nao wako kwenye spidi kubwa ya kazi vile vile. Haya mambo yamesahauliwa haya. Kwa kuwa tuko hai bado na tunaweza kutoa nasaha, wimbi la kunywa pombe limekithiri, limekuwa kubwa, watu hawana woga tena. Public places zisiwe za kufanya hivyo jamani. Wimbi lake athari zake ni kwa wote. Allah atulinde na sharia. Ndugu zangu, lengo langu kubwa mpaka nikafika kwenye hizi nasaha ni kwamba maisha yetu ya kumsahau Mungu yamekuwa makubwa na kutokumjua. Kuna kumsahau, kuna na kutokumjua. Wengi hatumjui kabisa sifa zake, na wengine wamemjua, maisha yamewachukua mpaka wamemsahau. Tunaishi kifashion fashion tu. Maisha haya sio. Tumjue Mungu kwa sifa zake, tuzisome, tuzitambue. Majina aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameyazungumza. Allah ana majina 99 ya sifa zake hizo, 100 kasoro moja. Mwenye kudhibiti kujua, akajua sifa hizi zikoje, zina apply vipi katika maisha, huyo ataingia peponi. Kuingia peponi, wako wengine wanasema si mpaka kufa huko siku za hesabu. Maisha yako pia yatakuwa mazuri kwa kuzijua hizi sifa. Utaishi vizuri, huwezi kudhulumu mtu kwa kujua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakukagua. Allah ndiye mwenye kufisha na ndiye mwenye kufufua, si ndio? Mwenye kutia uhai na kufisha ni yeye, eh? Hutomuogopa mchawi kwa hilo. Leo katika maisha yetu ya fashion, angalia uchawi ulivyosogezwa mbele.
Kuliko mambo mengine. Uchawi umesogezwa kweli. Umesogezwa vipi uchawi? Alafu unasifiwa. Kuna kamati ya ufundi imeitwa kwa jina zuri, kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi ni nini? Si uchawi au sio? Au sio wanaozungumza wachawi? Ni kama vile watu waliotengeneza pombe kipindi hicho wakaisifu kwa jina la Kilimanjaro. Ukisikia Kilimanjaro unakumbuka mlima wewe mzuri, utalii, Serengeti, mbuga ya wanyama ndio unakumbuka, si ndio hivyo? Kwa sifa nzuri, kumbe ni ulevi ndio uliokusudiwa. Sasa kamati ya ufundi, ufundi wa nini? Imepewa jina mpaka lina mvuto, uchawi umepongezwa. Hatuna uoga tena. Hebu tuwe na uoga kidogo, tusiishi kishabiki shabiki namna hii na kifashion fashion namna hii. Maisha yetu ya fashion fashion haya yamepelekea hatari inayokuja usoni. Sikiliza, hatari inayokuja usoni. Wasomi wanaweza wakapuuza hata usomi, wakakimbilia mambo ambayo wala siyo yao ya kisomi, kwa sababu yanaweza kuwa hayaleti pesa nyingi. Kwenye vitu visivyokuwa vya msingi ndio vinaleta pesa nyingi. Kucheka, na Mtume alikemea kucheka, kucheka cheka. Kwa hiyo alisema wala tukthiri dhahik, usipende kuzidisha kicheko, kucheka sana. Fa inna kathrata dhahik tumitu alqalba, kupenda kucheka sana kunaua moyo usielekee kwenye kheri. Leo watu wanaingia kwenye vichekesho kwa pesa. Wasingeingia kwa pesa, ila ni kwamba kuna wachekeshaji maalum, na wachekeshaji wamekuwa wana hela kiasi cha kujisifia. Digrii yangu nimeweka pembeni bwana, nachekesha napata pesa kushinda hii. Ala, ehe. Kwa hiyo vijana wenye digrii wachekeshe. Sasa wote tukishakuwa wachekeshaji na kucheka tu, nchi ya vipi? Hilo nalo tunaishiishi tu, yani kifashion fashion. Uhalisia, mambo muhimu yanaanza kuachwa, jamii inaacha mambo muhimu. Hivi mtu asomee profession yake nzuri ya kuzalisha kitu, halafu iwe haina kazi, acheke tu, achekeshe tu, kwa sababu ndio atapata pesa. Pesa mbele, hakuna jingine. Hakujua lengo la kuwepo duniani. Lakini kama angejua lengo la kuwepo duniani, lengo la kuwepo duniani ni kutoa huduma bwana. Umwabudu Allah, maisha yako yawe yanatoa huduma. Mtu aliyesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alipoulizwa nani anayependeza, kiumbe gani anapendeza kwa Allah? Anfa'uhum linnas, anayetoa manufaa kwa watu ndiye anayependeza kwa Allah. Kwa hiyo miongoni mwa ibada bora sana za kujisogeza kwa Allah ni we kutoa huduma, watu wakafaidika. Sasa unatoa huduma ya kuwachekesha, atakwambia ni wakuta wana stress, watu wakiwa na stress wanakuja hapa. Ndio huduma hii. Stress wanakuja hapa wapi bwana? Sikiliza stress alizozisema Allah zinatoka namna gani. Kuna mtu anaweza akaingia pale na stress zake na akatoka na stress vile vile, pengine zikazidi. Allah anazungumza njia ya kutoa stress ni ipi? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumkumbuka Allah na kumtaja Allah kunatuliza moyo, nyoyo inapona, inatulia. Manake watu wakimjua Allah kwa sifa zake, wakaanza kuzifikiri sifa zake, wakamtaja Allah kwa sifa zake, wakakumbuka mazuri yake, mema yake anayotufanyia, mapenzi yake kwetu, hapo stress zinaondoka. Hilo nalo tuliangalie kwa kina. Watu wamesahau mwelekeo wa kumtambua Allah. Tumefikia katika hali hiyo mpaka mambo muhimu yanakimbiwa. We kijana, uwe umesoma, usomi wako upuuze, manake halafu usifie kuchekesha. Labda ingekuwa bahati mbaya au bahati nzuri alivyojifikiria, pengine tu alikuwa na kipaji cha kuwachekesha watu, akawachekesha na kikampa pesa. Sasa asifanye ndio kusifia mpaka ionekane kisomo eti hakina maana kuliko kuchekesha. Maana imefikia watu wanajisifia mpaka kwa visomo havina maana. Hilo ni tatizo, tuliangalie kwa kina. Tatizo jingine limefikia pahali, hasa kipindi hiki ambacho pengine uchaguzi uko karibu, tumefikia kwenye sehemu Eti kila mmoja anajidai anataka kuongoza watu. Sasa kama unataka kuongoza watu, mbona unatoa hela ya rushwa ili uongoze? Muongozaji kweli anaweza kutoa hela? Lengo ni kuongoza watu. Watu wakikupenda si watakuchagua tu hivi hivi. Wameshakuona wewe unafaa, watakuchagua kwa kufaa kwako. Hii pesa ya nini? Mtu anatoa hela mpaka akishindwa uchaguzi analia jinsi alivyotoa hela. Analia kweli kweli, kapoteza hela. Wewe ulikuwa unataka nini? Kwa hiyo kuna tatizo napo hapo. Haiwezekani iwe lengo ni kuwanufaisha watu, kuwaongoza, halafu unaanza kutafuta maneno ya kuwapa hela na kufanya nini na udanganyifu. Tusiwe hivyo jamani. Hebu tupende nchi yetu, tuwe wazalendo, tuwe watu wazuri, na tumpende Mungu aliyetuumba. Tuongozane kwa kuwaongoza watu kweli, watu wafaidike. Anayependeza mbele ya Allah ni anayetoa manufaa kwa watu, na ukitoa manufaa utasaidia jamii na watu watakupenda tu. Nini sasa tunakwenda namna hii? Utangulizi wa somo langu leo ulikuwa ni umuhimu wa kuzijua sifa za Allah katika majina yake. Kwa kufanya hivyo tutamwabudu Allah vizuri, kwa sababu tumemjua atakayeamrisha na kukataza, na zitaleta manufaa mengi sana katika jamii tukiishi, kwa sababu zile sifa zina athari nzuri kwetu. Huo ndio utangulizi wa somo langu.